Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qur'ani. Ramadhani mwezi mwema, Waislamu tufungeni.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamul mursalin Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wasallam. Tunakaribisheni tena katika kipindi chetu, kipindi ambacho tumekuwa tukikiendeleza toka tumeanza mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka siku hii ya leo. Na leo tunaenda kuzungumza ni namna gani ambavyo tunaweza tukafanya, vyakula gani ambavyo tunatakiwa tule katika mtindo aina gani, ili tuweze kuona hii faida yenyewe ya kufunga, kwa sababu mwisho wa siku haina faida yoyote, haina maana yoyote ile. Umefunga mwezi wa Ramadhani ukiwa na kilo 20, eti baada ya Ramadhani kuisha tukija kukupima tukute na kilo 25. Au umefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa na kilo 80, eti baada ya Ramadhani kuisha tunakuta una kilo 85. Wewe bado utakuwa haujaelewa vizuri namna gani ambavyo swaumu inaweza ikaja kukupa afya. Ukiwa na uzito mkubwa, sehemu nzuri ambayo inaweza ikaja ikakusaidia sana kupunguza uzito wako ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, lakini kwa kufuata kanuni ya vyakula, vyakula, vyakula. Hiyo ndio kitu kikubwa sana ambayo tungeweza kuzungumza. Sasa baada ya iftari, kwa maana ya kwamba ile chakula cha kwanza kabisa unachokiingiza katika mwili wako, katika mdomo wako ndani ya baada ya somo, kumekuwa sasa kuna chakula kinachoandaliwa, watu wanakula pale. Na hapa ndipo kwenye shida kubwa sana ambayo watu tunapata hapa, chakula baada ya iftar, yani ambacho mtaani au Swahilini ndio kinazungumzwa kwamba sasa ndio iftari yenyewe ambayo watu wanakula hapo. Kuna tambi, kuna magimbi, kuna ndizi, kuna chapati, kuna cutlets, kuna nini, kuna nini, kuna nini, vyakula vingi sana. Yaani ni mtihani mkubwa sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio kipindi ambacho israfu nyingi ya vyakula inafanyika. Yaani unakuta unaenda katika nyumba imetengenezwa busati chini limewekwa pale kwenye busati kuna vyakula zaidi ya 10, aina zaidi ya 10 ya vyakula. Yaani mtu huyu ametengeneza cutlets, ametengeneza kababu, katengeneza sambusa, katengeneza wali, wengine wanaweka wali, wanaweka magimbi, wanaweka na viazi, wanaweka na ndizi, wanaweka vyakula vingi sana. Lakini hapo atakuwa ameweka na nyama, ameweka na samaki, wengine wanaweka na prawns, wengine wanaweka na maharage pembeni. Haitoshi hapo, wengine wataweka pembeni hapo kuna maziwa, kuna juisi, kuna vitu vingi. Yani unaenda katika nyumba, subhanallah, yani vyakula vyote vimewekwa hapo, lakini vyote hivi haviishi. Yani watu wanakula vyakula hivi na haviishi. Sasa mtu wa namna hii ambaye ameweka vyakula vya namna hii, yes, yani tumeambiwa katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, yani kuleni vyakula, kulu min at-tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vyakula ambavyo tumekuruzukuni. Yani Mwenyezi Mungu kashasema hivyo, lakini vyakula ambavyo ni vizuri, tunavyovipenda, vitamu, sawa, tule. Tumeambiwa katika Qur'ani hivyo. Lakini kwa ulaji wa namna hii ni israfu, kwa sababu vyakula vingi huwa vinatupwa, haviishi, lakini ni vyakula vya aina moja. Yani unaona, kwa mfano ukizungumzia cutlets, ukizungumzia chapati, ukizungumzia magimbi, ukizungumzia ndizi, ukizungumzia viazi, hivi vyakula vyote hivi ni vyakula vya aina moja, vya aina ya wanga. Lakini ukizungumzia samaki, ukazungumzia maharage, ukazungumzia kunde, ukazungumzia nini nyama, ukaweka na maini, hivi vyote vyakula vya aina moja. Hivi ni vyakula vya aina ya protein. Sasa katika mlo kamili, kwa kawaida mlo kamili si vyakula hivi kula kwa wingi kiasi hiki. Unaweza ukachukua aina moja tu ya chakula, yani kwa mfano katika protein ukaamua kuchukua kwamba naweka nyama, alafu katika carbohydrates au katika wanga ukaamua kusema naweka chapati. Kwa hiyo ukawa kuna chapati, ukawa na nyama. Hii peke yake inakutosheleza wewe kula katika mwezi wa Ramadhani na ukashiba na ikawa hakuna shida yote ile.
Lakini ukawa umeongeza tu pale labda mchicha, au ukawa umeongeza pia pembeni hapo ukawa una maziwa, hii ikakutosheleza. Lakini unakuta vyakula tunavyokula sisi, subhanallah, ni vyakula ambavyo ni vingi, ambavyo vyote ni vya aina moja. Hii ni israfu na hii haifai, na hii haiwezi kukupa afya ambayo tunaitarajia. Ili uweze kupata afya unayotarajia, lazima ule vyakula ambavyo vipo katika proportion, yani vipo ni vya aina tofauti tofauti, lakini ambavyo ni vichache. Sio lazima viwe vingi kiasi hiki ambacho tumekizungumza. Kwa leo naomba niishie hapa ili kesho niendelee na hii mada ya vyakula, kwa sababu israfu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kubwa kiasi ambacho imekuwa ni mtihani mkubwa sana kwetu sisi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qur'ani. Ramadhani mwezi mwema, Waislamu